Atusaidie sana kuchagua watu wa kuambatana nao. Mtu ambaye anataka kwenda juu sana, mtu mwenye maono makubwa, ni mtu ambaye achukui tu kila mtu wa kuambatana naye. Ni mtu ambaye anatulia, anafanya uchaguzi, nani wa kuambatana naye na nani sio wa kuambatana naye, nani wa kuambatana naye na nani sio wa kuambatana naye. Mtu ambaye anataka hatima yake iwe nzuri, haendi tu na kila mtu, ajitengenezee tu marafiki ovyo. Anachagua ili ufanikishe mambo yako, lazima uwe na utulivu. Kuna baadhi ya watu itakulazimu usiambatane nao. Utahitaji kuchagua, utahitaji kumuomba Mungu. Wale wasio sahihi waondoe, wale walio sahihi waweke kwako, kwa sababu watu ambao unaambatana nao wanaamua kesho yako kuwa nzuri au mbaya. Wakiwa sahihi wanaamua kesho yako kuwa nzuri, wakiwa baya wanaamua kesho yako kuwa mbaya. Hiyo ndio kanuni ya kiroho. Na ndio maana hata katika mambo ya usimamizi wa miradi yako, una miradi, usichukue tu kila mtu. Kama nimemwona kijana mmoja, ngoja nimweke aje asimamie miradi yangu. Nimemwona binti fulani, ngoja nimweke aje asimamie miradi yangu. Unahitaji maongozi ya Mungu, unahitaji ushauri wa Mungu, unahitaji maelekezo ya Mungu. Roho Mtakatifu akuongoze kwamba huyu ambatana naye. Nimalizie tu kwa kukuambia jambo zuri tu. Yesu alipotaka kuliacha kanisa, alipokuwa anaandaa kanisa kabla ya kupaa, alichagua wanafunzi. Alichagua wanafunzi. Neno la Bwana anasema aliwaita wale aliowataka, akawachagua. Uchaguzi kwenye mambo ya ushirika ni swala la kiroho. Kama utashindwa kuchagua, utafikiri umebeba nazi, kumbe umeambulia koroma. Utafikiri ndani kuna nazi, kumbe hakuna chochote. Kuna pipi nyingine kwenye ganda la nje ni tamu, ila ndani kuna uchungu. Laban alikuwa na miradi yake, lakini alichobahatika alimpata mpwa wake, alimpata mjomba wake, alikuwa anaitwa Yakobo. Alimpata Yakobo. Yakobo kwa sababu alikuwa na neema ya Mungu ndani yake, alipokaa kwa Labani alikuwa sehemu ya kufanikisha miradi ya mifugo kwa Labani iende vizuri. Na hata Yakobo alipotaka kuondoka, Yakobo, Labani akamwambia hapana, nimeshajua Yote haya nimefanikiwa kupitia wewe. Naomba nikuongezee tena miaka mingine. Unichungie tena. Nitengenezee tena mazingira. Unatakiwa Bwana kusaidia kupe watu wenye faida kama wakina Yakobo. Kama Yakobo alivyoleta faida kwa Labani, ndivyo ambavyo Bwana kujalie kwenye masuala yako ya kiuchumi, kwenye miradi yako, kwenye masuala yako ya kihuduma. Lazima umwambie Mungu, naomba unipe watu ambao watakuwa wa faida, sio hasara. Baada ya kusema haya, niseme uchaguzi ni kitu cha muhimu sana. Bwana aiachilie neema yake, atupe kuchagua kilichokuwa sahihi, na Bwana ayafanye mahusiano yetu